Neema yako ni kubwa, neema yako ni kubwa, neema yako ni kubwa. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo haitapunguka kwa ajili yetu siku hii ya leo, na asante kwa ajili ya upako wako na nguvu zako ambazo Mungu zitatembea katika nyumba hii. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu litatuhamisha kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Asante kwa ajili ya kila aliyoko hapa, na asante kwa ajili ya kila anayetufuatilia online. Mkono wako usipunguke kwa ajili yake. Amen. Tuketi. Baraka za kifamilia ambazo zimezuiliwa kupitia agano la ndoa, na Mungu akanielekeza na kuniagiza leo nije kuzungumza juu ya baraka za kifamilia ambazo ziko kupitia agano la ndoa, lakini ni baraka za kifalme. Mwambie jirani yako, baraka za kifamilia lakini za kifalme. Mgeukie tu mwambie baraka za kifamilia lakini za kifalme. Hizi baraka za kifalme sio baraka zile za manyunyu manyunyu. Unajua manyunyu yanaweza yakaja yakaondoka, lakini hizi ni baraka ambazo zina authority ndani yake, zina mamlaka ndani yake, na ni baraka ambazo zinaishi kizazi mpaka kizazi. Ni baraka ambazo zinaishi kizazi mpaka kizazi, na ni baraka ambazo tunazihitaji sana, na ni baraka ambazo kuzimu, adui wanapambana sana kutupiga upofu tusiweze kuzielewa na tusiweze kuziishi, tusiweze kuzielewa na tusiweze kuziishi. Mathayo sura ya kwanza, nisomee mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Mathayo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa saba. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Islomu, Islomu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa.
Naomba tena mstari wa hapo Mathayo sura ya kwanza. Naomba urudie mistari hii ambayo itakuwa ni reference yetu kubwa sana tutakapozungumza leo kwa habari ya vizazi. Mstari wa 3, mstari wa 2 na wa 3 na wa 6 na wa 7. Naomba urudie tena.
Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Mstari wa tatu, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aramu. Mstari wa sita, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa.
Mstari wa 17,
Mstari wa 17, basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babel ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
Mstari wa 16,
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Natumaini umeweza kufuatilia vizazi hapo, eh? Natumaini umeangalia kizazi cha Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Unaweza ukaona Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu. Usisahau huyu mtu. Sulemani akamzaa Yeroboamu. Na usisahau Yakobo akamzaa Yusufu mume wake Mariamu, ambaye Kristo Yesu akatokea hapo. Na usisahau Yesu Kristo anahusishwa na ukoo wa Ibrahim. Anahusishwa na ukoo wa Ibrahim, lakini anakuja kuhusishwa na ukoo wa Daudi. Anahusishwa na ukoo wa Daudi, anahusishwa na ukoo wa Ibrahim. Alikuwa na kofia ya kina Ibrahim, lakini alikuwa ana kofia ya kina Daudi. Ninapozungumza kwamba kuna baraka za kifalme ambazo ziko ndani ya agano la ndoa, na hakuna baraka zenye vita kama baraka za kifalme, kwa sababu tunapozungumza ufalme tunazungumza mamlaka, na tunapozungumza mamlaka ya kifalme tunazungumza mamlaka ambayo ndani yake ina umiliki. Mamlaka ya kifalme ndani yake kuna umiliki, na si kila mfalme anaweza akawa na umiliki, na si kila mfalme anaweza akawa anatembea katika baraka za kifalme. Mwambie mwenzako nilichokisema hapo. Si kila mfalme anaweza akawa ana baraka za kifalme. I will prove to you. Nitakuonesha kibiblia. Apataye mke amepata kitu chema na amepata kibali kutoka kwa Bwana. Maana yake chema ni kitu kizuri, ni kitu chenye thamani. Mungu mtazamo wake katika agano la ndoa ni ongezeko. Mtazamo wa Mungu kwenye agano la ndoa ni ongezeko. Na tunapotafsiri ongezeko ni tafsiri ya baraka. Lakini Biblia inasema na anakuwa amepata kibali. Maana yake yoyote anaingia kwenye agano la ndoa anaambatana na baraka ambazo zina kibali ndani yake. Na Biblia inasema baraka za Mungu hazichangamani na vurugu mechi. Baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Never. Kwa Mungu anapotazama ndoa anaangalia katika mtazamo wa baraka, lakini anaangalia katika mtazamo wa baraka ambazo Ndani yake kuna ufalme. Ndani yake kuna ufalme. Ndani yake kuna ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakupa mfano huu kwamba mtu anaweza akawa mfalme lakini akawa hana baraka za kifalme. Na ili aweze kuzipata baraka za kifalme ni lazima atengeneze agano la ndoa ndani ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumza baraka za kifalme, ni baraka zinazoishi na ni baraka zinazoongezeka. Ni baraka za kustawi pasipo kukauka. Ni baraka zenye ongezeko pasipo kupungukiwa. Ni baraka ambazo hata ukilala baada ya kuishi kwenye maisha haya ya nafsi zetu kubebwa na hii miili, hata ukilala zile baraka zitasurvive kizazi paka baada ya kizazi. Baraka ambazo popote utakapokanyaga, yoyote atakapoinuka kinyume na wewe, anakuwa hapambani na baraka zako, anakuwa anapambana na aliyepanda akawekeza baraka kwenye maisha yako. Hizo ndio baraka za kifalme. Mwambie mwenzako, hizo ndio baraka za kifalme. Baraka za kifalme ni zile ambazo kazini kila mtu anakutengenezea figisu, jina lako likatwe, lakini kwa sababu ya ulinzi wa kifalme, kila wakijaribu kukata jina lako wanashindwa. Hizo ndio baraka za kifalme. Baraka ambazo yoyote anainuka kuzipiga vita, yoyote anainuka kukupima akuzuie, Mungu anamwambia no. Anamwambia no, ukimzuia huyu ni sawa umegusa mboni ya jicho langu. Hizo ndio baraka za kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baraka hizi zinakamatwa na mtego mkubwa sana, na huo mtego ni agano la ndoa. Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18. Naomba nisomee mstari wa 22.
Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 22. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Mstari wa 23. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sina cheo? Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti.
Nisomee mstari wa 28.
28. Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda.
Sauli alikuwa ni mfalme, alikuwa anaongoza Na ukiangalia Sauli alikuwa anaongoza Israel chini ya adhabu. Yaani Sauli yeye anaongoza Israel lakini yuko chini ya adhabu kwa sababu ya alishindwa kutii maelekezo, na aliposhindwa kutii maelekezo adhabu ikawa na yeye. Lakini Sauli kukaa kwenye kiti cha kifalme haukuwa mpango wa Mungu kwa Sauli kuketi kwenye kiti cha kifalme, ila demand, uhitaji wa watu ulisababisha Sauli akae kwenye kiti cha kifalme. Kwa hiyo Sauli anakaa kwenye kiti cha kifalme, anakaa kwenye nafasi ya kifalme, Mungu akiwa hajamridhia. Mungu akiwa hajamridhia. Biblia inasema Sauli huyu, Israel walitaka mfalme, na kwa kuwa Israel walitaka mfalme, Samueli alienda kwa Mungu mara kadha wa kadha akilia kwa Mungu kwamba mbona Israeli wanataka mfalme? Mbona Mungu wewe ndo mfalme wetu? Mungu akamwambia Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, na mimi nitawapa mfalme. Ndipo Sauli anamwagiwa mafuta ya kuwa mfalme. Lakini Sauli anaketi kwenye kiti cha kifalme akiwa hana agano. Rudia nyuma yangu. Sauli anaketi kwenye kiti cha kifalme akiwa hana agano. Sauli anakaa kwenye kiti cha kifalme akiwa hana agano. Kwa sababu tunapozungumza kwa habari ya agano, agano ni makubaliano ambayo ndani yake yana mkataba. Sasa Mungu hawezi akaweka mkataba temporary na mtu. Mungu hawezi kuweka mkataba wa muda mfupi. Kwa hiyo Sauli anakaa kwenye kiti cha kifalme akiwa hana agano. Hana agano, hana agano. Sauli anaketi kwenye kiti cha kifalme. Ndio maana Sauli alimwagiwa mafuta ya chupa. Sauli anakaa kwenye kile kiti hana agano. Kwa hiyo kama anakaa kwenye kile kiti akiwa hana agano, kwa sababu Mungu anaposimamisha agano kwenye nafasi, maana yake anahakikisha ndani ya nafasi kuna baraka ambazo anaziachilia kwa muhusika. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna kitu kilichonipa masumbuko kuona ya kwamba Sauli alikaa kwenye kiti akiwa hana agano. Hauoni Sauli akitengeneza agano na Mungu. Hauoni Sauli akiweka agano na Mungu. Na ikiwa kuna kitu ambacho ni mzigo kwenye maisha, kutembea ukiwa hauna agano na Mungu. Kutembea ukiwa hauna agano na Mungu. Kutembea ukiwa hauna agano na Mungu. Kwa sababu agano linapokaa mahali, maana yake ulioweka naye agano ndio anakuwa mtu ambaye anawajibika. Kwa hiyo Sauli anakaa kwenye nafasi ya ufalme, lakini hana hati miliki ya ufalme. Sauli anakaa kwenye kiti cha kifalme, lakini hana hati miliki ya kifalme, hana mamlaka ya kifalme. Unaweza ukawa unafanya biashara, lakini kama hauna mamlaka ya kifalme kwenye biashara yako, ni rahisi ukapanda na ni rahisi ukashuka. Ni rahisi Ukashuka ukapanda, ukashuka ukapanda, ukashuka ukapanda. Sasa mwisho wa siku kwenye haya maisha tunaangalia ulichokianzisha. Je, familia itapita kwenye mkondo huo huo wanufaike? Ukiwa umeajiliwa na hauna agano hauna agano, rahisi ukaenda mahali na watu wakaona how potential you are, how powerful you are kwenye utendaji wa kazi, lakini kwa kuwa hauna agano ukawa hauwezi kucontrol nafasi yako. Watu wa Mungu, haleluya, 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 haleluya. Hakuna kitu chenye maana kwenye maisha yako kama agano. Mimi wakati mwingine tunaamua mwezi huu ni maombi yangu ya kucheki agano langu na Mungu linaendaje, kwa sababu naelewa kabisa pasipo agano hakuna hatua anayoweza kukimbia. Pasipo agano, pasipo agano, pasipo kuwa na agano la kifalme ndani ya ukuhani ambao ninao, maana yake ukuhani wangu utatumika chini ya kiwango. Kuna mamlaka ya kifalme nikiikosa kwenye ukuhani wangu, kuna mahali siwezi nikakuvusha. Nikikosa mamlaka ya kikuhani, naweza nikasimama nikasema Bwana akubarikie na kukulinda, lakini baraka hizo zisije kwako. Ninapokosa mimi niliye kuhani, ninapokosa baraka za kikuhani, ninapokosa agano lenye ufalme ndani yake, maana yake siwezi kuwa problem solver kwa wale watu ambao Mungu atawaweka wanisikilize, niwaelekeze na niwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Sauli hana agano, kwa kuwa unaenda kwenye vita ya Wafilisti, na kwenye ile vita ya Wafilisti hali ilikuwa ni mbaya. Goliati alikuwa anawatukana usiku kucha. Goliati alikuwa anawatukana asubuhi. Yaani wakiamka Goliati anawapa breakfast ya kuwatukana. Kwenye mapambazuko ya siku anawatukana. Na unajua siku inaanzia kwenye mapambazuko. Jioni kabla hawajaenda kulala anawatukana. Lakini alikuwepo Daudi ambaye Biblia inasema nalimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo na nikampaka mafuta. Mzee Samuel alikuwa ashaenda kwenye nyumba ya Yese, na alipofika kwenye nyumba ya Yese, mzee Samuel alipofika kwenye nyumba ya Yese, na hauwezi ukatamka kizazi cha Daudi usipomtamka Yuda. Hauwezi ukatamka kizazi cha Daudi usipomtamka nani? Yuda. Kwa sababu Yuda alipewa fimbo ya kifalme. Sema fimbo ya kifalme. Fimbo ya kifalme. Ndio maana nilikuanzia kusomea kwa habari ya vizazi. Ndio maana Yuda analinganishwa na simba. Rakataya. Rokotaya. Kwa hiyo hawezi ukaseparate. Okay. Ibrahim alikuwa na baraka. Lakini tunapokuja kwa habari ya Daudi, tunazungumzia baraka zenye ufalme ndani yake. Ndio maana mzee Yakobo alipomaliza kuzaa na Lea, akasema huyu ataitwa Yuda. So Bwana amenibariki kwa ili ongezeko. Kwa hawezi ukamtofautisha Yuda, kwa sababu kule kwa Yuda ndipo kuna ile fimbo ya kifalme. Na kama kuna, kwa kuwa kuna fimbo ya Maana yake ndani yake kuna mamlaka na nguvu. Kwa hiyo Daudi anapakwa mafuta. Mafuta ambayo Daudi alipakwa yalikuwa ni mafuta ya kuactivate, mafuta ya kuprovoke, mafuta ya kuchochea ile nguvu ya kifalme, yale mamlaka ya kifalme na zile baraka za kifalme zilizoko ndani yake. Daudi anapopakwa mafuta anakaa porini muda mrefu. Goliati anapotokea ndipo Daudi anaenda kupambana. Na akifika Sauli, kwa kuwa hana baraka za kifalme, hawezi kumtambua mwenye baraka. Sikiliza, kuna watu hawatambui kilichopo ndani yako kwa sababu wao hawana baraka za kifalme zilizoko ndani yako. Kwa sababu kama wakitambua baraka za kifalme ambazo ziko ndani yako, maana yake ni lazima watakimbizana na wewe. Kwa mara ya kwanza Sauli hakutambua baraka za kifalme. Nchi nzima hawakutambua baraka za kifalme, ya kwamba katika nchi yote hii mwenye baraka za kifalme ni Daudi. Hawakutambua. Na Daudi kwa kuwa anatambua nafasi aliyonayo, anafika pale anasema, nitapata nini nikipambana hii vita? Daudi anamtandika Goliati. Baada ya kumpiga Goliati, inakuwa ni kipimo chake cha kwanza. Sasa Sauli alipoona ule uwezo ulioko ndani ya Daudi, hafanyaje ili apate kilichopo ndani ya Daudi katika ufalme wake? Afanyaje ili apate kilichopo ndani ya Daudi? Atafanyaje ili apate kilichopo ndani yake ya Daudi? Haya, tunaanza darasa sasa. Mstari wa 21. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 21. Naomba nisomee.
Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu.
Sauli anajiambia moyoni mwake, anajiambia moyoni mwake. Unafikiri Sauli ametokea katika kabila la Benjamini? Unafikiri Sauli hakuona vijana wa kuoa mtoto wake? Lakini kwa kuwa anatamani abebe baraka za kifalme zilizoko ndani ya Daudi zikae katika kizazi chake, yani hamishe huku kije huku, anaona mtego pekee utakaoweza kusababisha niweze kumiliki na kucontrol kilichoko ndani ya Daudi ni ndoa. Ni ndoa. Ndio maana Biblia inasema na Sauli akasema moyoni mwake. Maana yake Sauli alikuwa ashapiga picha katika ufalme wake ya kwamba ndani ya ufalme wangu ili baraka ziwepo, ili mifugo iwe kwa wingi, ili tunapoenda kupigana tuweze kuteka vitu nyara na vitu hivyo tukavileta katika ufalme wangu. Ni I need this person, I need this man. Namhitaji Sauli, lakini huyu Sauli nitampataje? Na Biblia inasema kwenye mawazo ya Sauli, kwa Sauli kumpata Daudi ilibidi atumie mtego, na huo mtego unaitwa mtego wa ndoa. Na ukiangalia Sauli anamwambia Daudi zaidi ya mara moja, utakuwa mkwe wangu. Lakini anawaambia wafanyakazi wake, nendeni mkamwambie Daudi ya kwamba mimi nimemridhia, maana yake mimi nimempokea, nahitaji awe mkwe wangu. Kwa kuwa Daudi ndani yake alikuwa bado hajaanza kuona matokeo ya kushikika ya baraka. Kwake yeye Daudi akaona hiyo kwake ni zali la mentari, akaona hilo kwake ni jambo raheli kuoa mule kwenye nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hata wewe jiulize tu, mdogo wako anakuambia dada, nimepata mchumba. Soga unamuuliza anatokea wapi? Familia ya nani? Anafanya nini? Kwa hiyo kwa Daudi kwake akaona amevuka kwenye maisha. Anawaambia wale wafanyakazi wa Sauli, mbona mimi ni maskini sana? Mbona mimi sina utajiri huo? Lakini ni kwa sababu Daudi alikuwa bado hajaona matokeo ya kile kilichopo ndani yake kwa kushikika hivi kwa nje. Kuna watu wanasikiliza hapa, baraka za kifalme zilizoko ndani yako kwa kuwa bado hazijaanza kuonekanika, ni rahisi ukajichukulia rahisi, ni rahisi ukajiona wewe ni wa chini, ni rahisi ukajiona wewe haufai. Ndio maana Mungu amenituma ndani ya mwezi wote huu, ninapiga kelele kwa kukufundisha na kukuombea kwa habari ya baraka za kifalme zilizoko ndani yako ziwe halisi na zishikike. Bwana Yesu asifiwe. Right, Daudi angeona anointing iliyoko ndani yake. Right, Daudi angeona upako ulioko ndani yake. Right, Daudi angeona ya kwamba kuna siku atakaa kwenye kiti alichokalia Sauli, asingekubali kumuoa mtoto wa Sauli. Rakabasha. Right, Daudi angeona baraka za kifalme zilizoko ndani yake, angeona ile ahadi ambayo Mungu aliachilia kwa Yuda alipoachilia fimbo ya kifalme, fimbo, utawala, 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 utawala. Angeona ile mamlaka ya kikuhani ambayo ndani yake kuna ufalme, kwa sababu ikiwa kuna kitu ambacho Mungu alikiachilia kwenye ukoo wa kina Daudi, alikiachilia kwa kina Yuda, aliachilia fimbo, fimbo, fimbo ya kifalme na mamlaka ya kifalme na ukuhani ndani yake. Ndio maana hata katika hii dunia kuna marais wakiongoza, ndani yao wana fimbo. Fimbo ipi? Fimbo ipi? Fimbo yenye mamlaka ya kikuhani na mamlaka ya kifalme. Uongozi wao unakuwa ni tofauti sana. Mfumo wao unakuwa ni tofauti sana. Kwa nini? Ana fimbo. Ana fimbo. Ana fimbo. Ana fimbo. Ana fimbo. Ana fimbo. Karabashata. Ana fimbo, ana fimbo, ana fimbo. Daudi link yake ipo kwa kina Yuda, ambao Mungu aliwaambia Yuda, fimbo haitaondoka, fimbo haitaondoka. Na anawalinganisha tena, anawafananisha na simba, na simba, na simba. Mwisho mtanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma leo nikasema, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Oh, rabashata. Ndio maana ikiwa kuna kitu Mungu anaamua kukifanya sasa ni kuachilia ile neema ya kikuhani ambayo ameiwekeza kwenye kila nyumba, kwenye kila falme, kwenye kila familia, na kwenye kila taifa, na kwenye kila nchi, kwenye kila mahali.
Pata picha. Una fimbo ya kifalme na kuna ukuhani ndani ya huo ufalme. Haleluya. Kumbuka, panapokuwepo na ufalme na ukuhani ukawepo, maana yake ukuhani utahakikisha karabashata ile taa ya Mungu haizimi kwa hao watu. I love God. Nampenda Mungu. Nampenda Mungu. Nampenda Mungu. Nampenda huyu Mungu kwa sababu anapoachilia neema ya kifalme, si mnanielewa Dodoma? Anapoachilia neema ya kifalme ndani na akaachilia ile fimbo yenye ufalme na ukuhani, maana yake kwa kuwa ndani ya huo ufalme kuna ukuhani, Mungu atahakikisha ile taa aliyoiweka haizimiki ndani ya huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka naona siku mbili hazitatutosha wiki ijayo, kwa sababu tutakuwa na hii operation, tutapitia kipengele baada ya kipengele, kwa sababu kuna watu wanaishi maisha ya chini ya kiwango, kumbe ndani yao wana fimbo ya kifalme, lakini Mungu pia aliwapa na neema ya ukuhani ndani yake. Tunapozungumzia fimbo na tunapozungumzia ukuhani, tunapokuja kwenye kifurushi cha kikuhani, ndio kifurushi pekee ambacho Mungu anahakikisha ndani ya kinywa cha kuhani baraka zinatamkwa na baraka zinaenda na baraka zinakaa kwa wahusika. Kuna watu familia yako itabarikiwa kwa sababu wewe utaishikilia fimbo ya kifalme. Kuna watu nyumba yenu itabarikiwa kwa sababu wewe uko pale na unatamka, kwa sababu una fimbo ya ukuhani. Na bosha tarabasita korobosha rabasanda. Mungu anataka wapunguzie watu mzigo. Hautaishia tu. Ushawahi kujiuliza kwa nini una familia unawasaidia lakini hawainuki? Badala unawasaidia wapande, ndivyo wanatafuna paka ulicho nacho. Ni kwa sababu una fimbo haujaitumia. This time ukitumia fimbo na neema ya ukuhani, unawasaidia na unawatamkia ya kwamba Bwana akubarikie na kukulinda katika hiki nilichokuwezesha kikaongezeke. Karabashanda rabasa Rokobosanda radia. Sauli alikaa kwenye kiti lakini hakuwa na fimbo, hakuwa na fimbo. Na kwa kuwa alikuwa hana fimbo, hakuwa na ukuhani ndani yake, maana yake hakuwa na agano juu yake. Mandarata. Kwa sababu yoyote anayekaa kwenye nafasi na akawa na agano na Mungu kwa habari ya hiyo nafasi. Angalia mfanya biashara anayefanya biashara akiwa na agano na Mungu ni tofauti na asiyekuwa na agano na Mungu. Angalia mtu anayefanya kazi akiwa na agano na Mungu. Angalia mtumishi wa Mungu anayetumika kwa Mungu akiwa na agano. Hawa ni watu wawili tofauti, kwa sababu kitakachomwezesha kila siku ni lile agano ambalo Mungu ameliweka na yeye. Kitakachosababisha Mungu awajibike kwa ajili yake ni lile agano. Sauli hakuwa na agano, lakini aliona fimbo ya ufalme na aliona ukuhani uliokuwepo ndani ya Daudi. Daudi anafurahia kumwoa mtoto wa mfalme, lakini Daudi ndio alikuwa anaelekea kwenye kuanza kudilute, kwenye kuanza kuchakachua. Yaani yeye kukubali kumwoa mtoto wa mfalme hakutakiwa kufurahia, alitakiwa akatae, kwa sababu kwenda kwake yeye kumwoa mtoto wa yule mfalme Sauli alikuwa anaenda kuchakachua, kuharibu kile kilichowekezwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia agano la ndoa linaweza likapitisha au likazuia, linaweza likaongeza au likayeyusha au likachakachua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mti mmoja unaitwa mti wa mchikichi, ambayo yale matunda ya mchikichi yakichakachuliwa yanatoa mafuta. Kwa hiyo baada ya yale mafuta kutolewa, yale matunda yanakuwa hayana faida tena. Kuna watu ndani ya familia zenu, hili agano la ndoa lilichakachua likaondoa mafuta fresh ya baraka na kuacha hayo mambegu yanazagaazagaa. Lakini kwa hii neema ya Mungu kuachilia haya maarifa, kuna kitu kitafanyika tena kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anajua kilichopo ndani, anajua kilichopo ndani ya Daudi. Ndio maana anataka Daudi amuoe binti yake. Anamwambia, sikiliza Daudi, sitaki unilipe mahari, lakini nenda kafanye kazi. Kazi yako ndio itakuwa kipimo. Maana yake Daudi, unapoenda kufanya kazi, utaenda kufanya kazi, utakaporudi kwangu nitakupa binti yangu. Maana yake kile utakachoniletea, utaniletea kitu ambacho ile baraka iliyoko ndani yake ya kifalme, baraka iliyoko ndani yako ya kifalme ndio baraka itakayosababisha ukienda kupambana na Wafilisti utaweza kuchukua kwa Wafilisti na utaniletea mimi. Sijui umenielewa hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwamba Sauli anamwambia Daudi, sitaki unipe senti, hauna hela ya kunipa, ila nataka uende ukafanye kazi. Ukienda kufanya kazi, unaenda kufanya kitu ambacho mimi Sauli sijawahi kufanikiwa hata mara moja. Utakapoenda kukifanya na kuniletea matokeo, nikayashika hivi mkononi, ndio nitakupa binti yangu. Maana yake unapoenda kuwajibika kwa ajili ya mtoto wangu, maana yake ni baraka ya kwako utakapoileta humu ndani ya nyumba ya kifalme, ufalme ambao hauna baraka, ufalme ambao hauna umiliki wa baraka, maana yake mimi na ufalme wangu tutakuwa tumechakachua hizo baraka zilizoko ndani yako. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Mwambie mwenzako nilichozungumza hapo. Mwanzie kumuelezea ule mfano wa mchikichi, nijue tuko pamoja hatuko pamoja. Nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufanyaje? Nataka ufanyaje? Nataka ufanyaje? Nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hili unapofikiria baraka, usifikirie baraka vinyonge nyonge. Unapofikiria baraka, usifikirie baraka nyonge nyonge. Ufikirie baraka ambayo ni ya kifalme na yenye ukuhani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona huo mtego? Umeona huo mtego? Umeona huo mtego? Ukitaka kujua kwa Daudi kumuoa mtoto wa Sauli ulikuwa ni mtego, angalia wanawake ambao Daudi alikuwa anakimbizana nao baada ya hapo. Yaani angalia tu. Anaenda mume wake Abigaili kamkela, anataka muue, Mungu anageuza kibao, anamuua, anambeba Abigaili anakuwa mke wake. Angalia, ndoa kwa Daudi ilianza kuwa na shida kwa sababu ya huo mtego. Akumuoa yule mwanamke kwa sababu alipaswa kumuoa yule mwanamke. Alimuoa yule mwanamke kwa sababu ya kilichopo ndani yake kibebwe. Mlioko kwenye ndoa, tafakari, uliolewa kwa sababu ya kile kilichopo ndani yako? Kwa sababu ukiolewa kwa sababu ya kile kilichopo ndani yako kichakachuliwe, Kikishachakachuliwa kama yale mafuta ya mawese, baada ya hapo sasa ndio kununiana, ndio mwanze reconciliation. Na utaratibu wa serikali nao ni mrefu, mwende kwenye dawati la jamii, si mtoke hapo, wasuluhishi, vikao chungu mzima. Sheki Daudi, angalia ndoa ya wazazi wako. Kwenye ndoa yoyote kuna win-win situation, kuna kushinda kushinda na kuna lose nini kwa Kiswahili? Kushindwa, si ndio? Angalia, kuna watu ambao hawana chemistry, yaani wao kuna kushindwa na kushinda. Hizi nguvu zinakuwa zinavutana. Wewe unafikiria project ya maendeleo, mwenzako anafikiria kitu ambacho hakina kichwa na miguu. Wengine wote mnafikiria maendeleo, lakini kwa kuwa wote ni mtego wa ndoa uliowaweka pamoja, wote ni kushindwa kushindwa. Mnaenda njia moja, lakini wote ngoma ni kushindwa kushindwa. Maana yake na uzao utakaozaa nao utakuwa kushindwa kushindwa. Sasa kwa kuwa zama za maisha zinabadilika, kushindwa kwa anayeshindwa leo ni tofauti na kushindwa alivyoshindwa mzazi wake. Scenario zitakuwa ni zile zile, lakini hali tofauti. Mwingine ananiambia, mtumishi, mimi hata kwenye ndoa sipo, ndo namlilia Bwana. Lakini nazungumza kwa habari ya vizazi. Nani aliweka msingi wa ndoa ndani ya kizazi cha kwenu? Daudi haoi kwa sababu alimpenda yule mwanamke. Anaoa kwa sababu kilichopo ndani yake ndo kilikuwa kinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Daudi kabla hajawa mfalme, eneo lake la ndoa lilikuwa tayari lishachakachuliwa. Daudi anakuja kuketi kwenye kiti cha kifalme. Daudi anakuja kuketi kwenye kiti cha kifalme. Soma Biblia yako kama utaona watoto ambao Daudi alizaa na huyu mtoto wa mfalme Sauli. Walifanya nini? Walifanya nini? Daudi anakuja kuketi kwenye kiti cha kifalme. Anapokuja kuketi kwenye kiti cha kifalme, maana yake Daudi anamiminiwa mafuta ya kusimikwa kuwa mfalme. Wale wazee wa Israel wanapomiminia mafuta ya kumsimika kuwa mfalme, tayari kuna mtego Daudi umeshagharimu maisha yake. Na mtego ambao Daudi tayari umeshagharimu maisha yake ni mtego unaoitwa agano la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtego unaoitwa agano la ndoa ndio mtego ambao tayari unakuwa umeshagharimu maisha ya Daudi. Biblia inaeleza kwa umakini zaidi ya kwamba Daudi anamwagiwa mafuta ya kuwa mfalme. Daudi anapomwagiwa mafuta ya kuwa mfalme, anamuona mke wa Uria. Scenario anaitengeneza. Uria anakufa. Bathsheba anazaa mtoto. Bathsheba anazaa mtoto ambaye anakufa kwa sababu alizaliwa nje ya agano. Bathsheba anazaa Mtu mmoja anaitwa Suleiman. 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 Bathsheba anazaa mtoto mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Suleiman. Angalia kilichoharibu kwa Daudi ni agano la nini? La nini? La nini? La nini? La ndoa. Sasa kwa kuwa agano hili linaenda kwa mzunguko, ni cycle. Suleimani na yeye anazaliwa na nani? Na Bathsheba. Kumbuka huyu Bathsheba au Bathsheba, sivyo hivyo eh? Daudi alimpata baada ya Uria kufa. Na ikiwa kuna dhambi iliyogharimu maisha ya Daudi ambayo Biblia inalifaa mara nyingi, ni Uria kufa vitani. Sema Daudi alikuwa ni mtaalamu kwenye engo zake za kurudi kwenye agano, kukaa kwenye agano alionalo na kutengeneza ndani ya lile agano, na akaendelea mbele. Bathsheba anazaa mtoto anayeitwa Suleiman. Na Daudi wakati anatengeneza agano la Mungu kwa habari ya baraka za kifamilia, Mungu alimwambia Daudi, wewe sitakuruhusu nijengee mahali pa sanduku langu la agano kukaa. Najua sanduku langu la agano halina hekalu, lakini mtoto wako utakayempata na Bathsheba, yeye ndo atakayekuja kujenga hilo hekalu. Kwa hiyo Suleiman kabla hajawekwa mafuta ya kuwa mfalme, Adonai anataka, ni Adonai o Adonai, sijui hilo jina, anataka akalie kile kiti. Na Daudi baba yake alikuwa, Daudi tayari ashazeeka, alikuwa amefikia wakati wa kukaa juu ya kifua cha mtu apate joto, alikuwa amezeeka. Bathsheba anaenda, angalia nafasi ya mke hiyo, anaenda kwa Daudi, anamwambia Mungu si alikuapia ya kwamba mwanangu nitakayezaa baada ya yule wa kwanza tulempata nje ya agano kufa ndio atakayekuja kuketi kwenye kiti chako? Mbona kuna mfalme anaandaliwa awekwe kwenye hiyo nafasi? Ndipo Daudi anatoa amri. Anapotoa hiyo amri, ndipo Suleiman anawekwa kwenye kiti. Lakini Suleiman anakuja kukaa kwenye kiti ambacho tayari kuna agano ambalo Mungu alikwisha lisimamisha kwenye hiyo nafasi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman anaenda kuketi kwenye kiti cha kifalme ambacho tayari kina agano. Tayari Daudi alikwisha tengeneza agano la baraka za kifamilia. Wafalme wa kwanza mstari wa 11 aya ya kwanza.
Wafalme wa Kwanza 11:1. Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabu na Waamoni na wa Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300. Nao wakeze wakamgeuza moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umegundua nini hapo? Muulize mwenzako, umegundua nini? Muulize mwenzako, umegundua nini hapo? Discuss time, mwambie tu, kwa sababu kama Suleiman aligeuzwa moyo, je, ni kitu gani kilichomgeuza moyo? Hebu discuss na mwenzako hapo. Discuss. Maana kuna wengine hapo mnatandikwa na roho ya umaskini, kumbe ni bibi tu aligeuza moyo wa babu. Kwa babu hakupaswa kuoa hapo. Hebu discuss na mwenzako hapo. Share your knowledge. Usimwogope, ambaye tuko kwenye nyumba ya Mungu na tunatafuta kwamba tumekwama wapi. Hebu soma na wewe hapo. Nataka usome, nataka kuna kitu kiclick kwako. Soma tu hapo. Kwamba huyu ni mtoto wa Daudi. Baba yake alikuwa mfalme. Alafu ukafika wakati ameshakaa kwenye kiti cha kifalme. Anaoa idadi yote hiyo ya hao wanawake. Haya, sawa. Daudi naye alikuwa na wanawake wengi, lakini mwanae alivunja record. Lakini kuna kitu ambacho nataka ukione hapo. Sikiliza mtu wa Mungu. Baraka yoyote inaanzia ndani ya moyo. Baraka yote inaanzia wapi? Baraka yote inaanzia wapi? Baraka yote inaanzia wapi? Ndio maana nikikurudisha nyuma, Sauli aliwaza moyoni mwake. Unafikiri kitu gani ambacho kisababisha Sauli amwekee mtego Daudi kwenye engo ya ndoa? Ni kwa sababu moyoni mwake Sauli alitamani zile baraka. Huku na kuonesha matokeo ya kizazi kwamba Suleiman anageuzwa moyo kwa sababu ya mtego ule ule ambao baba yake Daudi aliingia. Mwambie mwenzako hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana next week ninapokuwa naomba na hizi siku mbili nitalenga position, nafasi na baraka, nafasi na baraka ambazo ziko centralized na issue ya moyo. Suleiman, Bwana Suleiman, Mfalme Suleiman, mwanaume ambaye alipomaliza kufanya kazi ya Bwana akaenda madhabahuni kuachilia sadaka, alafu Mungu akamwambia unataka nini? Iwe fikiria kiwango cha upako ambacho Mungu alikuwa anatembea nacho na Suleiman. Fikiria. Fikiria kiwango cha neema alichokuwa nacho Suleiman. Baba yake mwenye Daudi hakuwahi kuulizwa na Mungu, unataka nini wewe? Zaidi Mungu, na vita mbele, ni kwe au nisikwe? Huyu mtu alikuwa ni mtu wa tofauti, lakini moyo wake uligeuzwa kupitia mtego wa ndoa, lakini ni mtego ambao aliurithi ndani ya kile kiti ambacho baba yake alimweka awe mfalme.
Suleimani anageuzwa moyo. Anapogeuzwa moyo anaishi, lakini Mungu anaamua kushusha kiwango cha baraka. Mungu anaamua kushusha kiwango cha baraka. Mungu anashushaje kiwango cha baraka? Nishambariki sana, nashusha kiwango kwa kuachilia adhabu kwenye kizazi chake. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kizazi chake. Wafalme wa Kwanza 14:21.
Wafalme wa Kwanza 14:20. Muamoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now listen to me very careful kabla sija cross hii chapter kwa leo. Rehoboam anakuja kuketi kwenye kiti ambacho baba yake alikiacha. Ambaye baba yake anaitwa nani? Suleiman. Mungu alipokelwa na Suleiman baada ya mtego huo kumwondoa Suleiman kwenye nafasi, Mungu anafanya nini? Mungu anamtuma nabii mmoja, anaenda kutoa taarifa, anamwambia Suleiman, ninaona vitambaa vinakatwakatwa, lakini naona vitambaa 10 vinaenda kwingine. Naona achiliwa kitambaa cha Yuda na Benjamin. Suleiman anapopata hiyo taarifa, maana yake ni taarifa ipi? Ya kwamba kuna kiwango cha baraka za kifalme ambazo nitazipunguza. Kwa kuwa nitazipunguza hiki kiwango cha baraka, kwako wewe sitakuondolea, lakini kwa mtoto wako Rehoboam atakapokuja kuketi kwenye nafasi, nitamwachia tu kabila lenu moja peke yake la kifalme. Hilo kabila la kifalme, hilo kabila la kifalme, hilo kabila la kifalme, hilo sitaliondoa. Siwezi nikampa mtu mwingine kabila la kifalme, lakini hilo kabila la kifalme litabaki kwa Rehoboam. Lakini makabila 10 nitayaondoa kwako, makabila 10 nitayapeleka kwingine. Maana yake kwa lugha nyingine ni hii, kwa sababu ya kile ambacho umekifanya na agano la ndoa limekuharibia, Rehoboamu mtoto wako atakayekuja kuketi badala yako, yeye nitampa kabila la Yuda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hareka mashata. Maana yake Mungu anamwambia Suleiman, wewe kwako imekuwa shwari, pamoja umeyatenda uliyoyatenda, lakini katika uzao wako atakayekuja kukaa sasa hivi Rehoboam, nitampa kabila la Yuda, kwa sababu kabila la Yuda ni fimbo ya kifalme na ukuhani ndani yake. Hilo sitaweza kuondoa, lakini makabila mengine yote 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 yataenda kwa Yeroboamu. Na Yeroboamu hakuwa anatokea ndani ya makabila 12 ya Israel, alikuwa anatokea Misri. Na Yeroboamu alikuwa ni mtumwa, ni mjakazi ndani ya nyumba ya kifalme. Akapata kibali cha kushika yale makabila. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba pamoja Alipata iko kibali, lakini Mungu hakuweka agano na Yeroboamu. Mungu aliangalia agano la kifalme. Oroboshata, hebu nisomee hii, nisomee hii, nisomee hii, nisomee hii, nisomee, nisomee hii. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, na mtu wa vyombo aniwekee mic kidogo hapo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa pili, nisomee, nisomee, nisomee mtumishi. Samuel wa pili. Nisomee Samuel wa pili 7:12, alafu taruka mpaka 29, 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 mpaka 29.
Samuel wa pili 7:12. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake.
Huyo ni Daudi anaambiwa na Jehova. Mstari wa 29.
Mstari wa 29.
Basi sasa
Basi sasa uwe radhi ukaibarikie nyumba ya mtumwa wako ipate kudumu milele mbele zako, kwa maana wewe, e Bwana Mungu, umelinena, na kwa baraka yako nyumba ya mtumwa wako na ibarikiwe milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rehoboamu anakuja kupewa kabila la Yuda peke yake. Kwa nini anakuja kupewa kabila la Yuda peke yake? Kwa sababu kuna agano ambalo Mungu aliliweka, na kwa kuwa kabila la Yuda ndani yake kulikuwa kuna fimbo ya kifalme na ukuhani, maana yake Mungu asingeweza kuruhusu lile kabila liende kwa Yeroboamu, analiacha kwa Rehoboamu. Rehoboamu alikuwa ni mjukuu wa Daudi, na kwa sababu Mungu aliweka agano na Daudi, kwa sababu Mungu alimwapia Daudi ya kwamba sitakuondolea katika uzao wako utakaotoka kwenye viuno vyako, sitakuondolea mtu atakayeketi kwenye kiti cha kifalme, mtu atakayekaa katika baraka za kifalme. Pamoja na yote Daudi, sitakuondolea mtu wa namna hiyo. Pamoja na yote Daudi, sitakunyima mtu wa namna hiyo. Pamoja Suleiman anakosea, lakini Rehoboamu anakuja kushika, anapewa kabila la Yuda. Jehova akaniambia kuna watu wana baraka za kifalme kwenye maisha yao. Jehova akaniambia kuna watu wana baraka za kifalme kwenye maisha yao. Ndio maana pamoja kila kitu hauna leo, lakini bado na kabila moja la Yuda, bado na kabila moja la Yuda. Wengine kabila lao la Yuda liliosalia ni uhai ulio nao. Wengine kabila la Yuda liliosalia ni kile kiasi kidogo ulicho nacho. Ndio maana hata hali yako ni mbaya, kuna mtu anakuja kukopa pesa. Ndio maana pamoja hali yako ni mbaya, bado unawaza biashara. Pamoja hali yako ni mbaya, bado unaenda kazini. Pamoja hali yako haiko sawa, lakini bado unaishi mpaka leo, kwa sababu Mungu amekuachia kabila moja tu la Yuda. Marabashata radia, hata kama vyote vimeondoka kwa sababu ya adhabu, lakini kuna kitu kimoja kimesalia kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu kama wewe waliopitia hali kama ya kwako leo hawapo. Ndio maana kuna watu kama wewe wangepitia mazingira uliopitia leo wangekuwa wamechanganyikiwa. Ndio pamoja wewe, pamoja na mazingira yote unayopitia, lakini bado na kabila la Yuda, bado na fimbo ya kikuhani, bado na fimbo ya kifalme. Biblia inaniambia ya kwamba Rehoboamu akashika kabila moja, akabaki na baraka moja. Yeroboamu alibaki na baraka moja, lakini baraka zilizochukuliwa na adui kwa sababu ya makosa yao hazikuwa baraka zenye agano. Sikiliza mapipi Na mabwana, wote tunaweza tukaendesha magari, wote tunaweza tukawa na watoto, wote tunaweza tukawa wahubiri, lakini kuna kitu kimoja chenye kututofautisha, ni baraka zenye agano za kifalme, baraka zenye agano za kifalme, baraka zenye agano za kifalme. Oroboshatarabasita, mwenye baraka za agano ambazo ndani yake kuna ufalme. Ramasheketikatabasa, usimdharau mtu wa namna hiyo. Yamkini anatembea kwenye laana ya familia, yamkini anatembea katika adhabu ya familia, ndio maana anaishi maisha anayoishi, lakini ana baraka ndani yake, lakini ana baraka ndani yake. Ama haijalishi watu wamechukua mbegu zako za mchikichi wakazikamua, wakatoa mafuta pamoja, wamechukua mbegu za mchikichi wakazikamua, wakatoa mafuta, wakaondoka na yale mafuta, lakini hawana uwezo wa kukata mizizi ya mti wa mchikichi, kwa sababu mizizi ya mti wa mchikichi ndani yake kuna agano la kifalme, ndani yake kuna agano la kifalme. I prophesy upon your life. Natabiri juu ya maisha yako kwa kipindi cha mwezi huu wa tatu, mwaka huu hautakula Pasaka ukiwa kwenye utumwa wa baraka. I believe I have seen God in my life. Nimemwona Mungu akibadilisha mambo. Kuna watu mlikuwa mna mpira, watu wakakupokonya mpira. Kupokonywa kwako mpira hakumaanishi umeondolewa miguu ya kucheza mpira. Haijalishi wamekupiga chenga wakachukua baraka yako, lakini kila kitu chini ya jua kina majira yake. Ndio maana Mungu amenituma ndani ya mwezi wa tatu. Wacha nikwambie, nilikuja Dodoma nikiwa sina kichwa cha habari. Nilikuja Dodoma nikiwa sijaandaa somo. Wakati naingia kwenye ibada, Mungu akaniambia, ilikuwa ni Jumatano ya kwanza, nenda ukawaambie wanangu kwa habari ya baraka za kifamilia. My Jesus, my God. Nikamwambia sina chochote. Akaniambia utakaposimama nitakupa cha kufundisha. Ninaamini nimetumwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ndani yake ana baraka za biashara. Haijalishi umefanya biashara zikafilisika, haijalishi umefanya biashara zikaharibika. John Sembatwa, mtumishi wa Jehova aliyeshika fimbo ya kifalme na mwenye ukuhani ndani yake, ametumwa kwa ajili yako. Haijalishi umeajiriwa kazini, wanakudharau kazini, wanaona hufai, nimetumwa kwa ajili yako. Ramashanda rabasata reketaka rabo shakataka. Mungu anamwambia Daudi, ninaweka agano na wewe, watoto watakaotoka kwenye viuno vyako au watakaa kwenye nafasi. Na mimi natangaza juu yako, ulitoka kwenye viuno vya baba yako, yamkini mtego uliwatesa, lakini Mungu ameruhusu wewe utoke kwenye hivyo viuno ili uje ubadilishe mazingira, ili uje ubadilishe safari ya maisha. Ramakorobo shanda ratia. Ilipita muda, mengi yalitendeka. Biblia yangu inaniambia waliongoza Yuda, na napomsoma Yuda maana yake ni sifa, ni sifa, praise, praise, praise. Anaitwa Yada. Yuda anaitwa Yada. Ninapomsema, napomsoma Yuda, alipewa fimbo, analinganishwa na simba. Ilipita wakati na wakati, lakini agano la Daudi ambalo Mungu aliliweka na Daudi alikuwahi kuondoka, alikuwahi kuondoka. Ramasanda rapata. Ninaona kwenye familia yenu kuna agano Mungu aliliweka. Ninaona kwenye nyumba yenu kuna agano Mungu aliliweka. Wengine Hawakuwahi kulitambua hilo agano, wengine hawakuwahi kuliona hilo agano, lakini Jehova ananiambia nikae juu hapa, na nitakapokaa hapa juu nitabiri juu yako, kwa sababu mfalme akiketi kwenye kiti anatoaga maamuzi. Mfalme akiketi kwenye kiti waga anabadilisha hali ya hewa. Amenipa mamlaka ya kifalme, amenipa na fimbo ya kifalme, amenipa na upako wa kikuhani usiku wa leo, ya kwamba kuna baraka kwenye familia. Haijalishi mtego wa ndoa uliharibu baraka za familia, haijalishi watu waliharibu, haijalishi watu waliharibu, lakini Biblia inaniambia Yesu Kristo mwana wa Mungu anatokea huko huko katika kabila la Yuda, katika kabila la Yuda, katika kabila la Yuda. Kwa nini Yesu hakutokea kwenye kabila la Rubeni? Kwa nini Yesu hakutokea kwenye kabila lolote lile? Yesu anatokea kwenye kabila la Yuda. Kwa nini anatokea kwenye kabila la Yuda? Kwa sababu ndiyo mahali penye agano la baraka. Rabashakatakatia. Vilipita vizazi vingi, dunia ilibadilika, lakini agano halikubadilika. Wacha nikwambie, yamkini una miaka 50, una miaka 40, una umri wowote ule, vinapitaga vyote, lakini agano la Jehova waga haliwezi kubadilika. Agano la Mungu halibadiliki. Mungu akasema, Yesu nikimpa ukoo wa Ibrahim peke yake hautatosha. Ni kweli Ibrahimu ana baraka, lakini Daudi nilimwekea agano la kifalme ambalo lina mamlaka ndani yake. Ndio maana Yesu Kristo akatokea kwenye shina la Daudi, kwenye shina la Yese. Kuna watu baada ya siku ya leo na maombi tutakayoenda kufanya ndani ya mwezi wa tatu, utakapokuwa unahama mwezi, utakuwa unaingia kwenye baraka za kifalme. Kazini kwako watakuheshimu, biashara yako itarudi tena. Ninaona urejesho wa agano, ninaona urejesho wa agano, ninaona urejesho wa agano, ninaona urejesho wa agano. Mungu ananiambia ili mfalme amiliki ni lazima akae kwenye nafasi. Ili mfalme amiliki ni lazima akae kwenye nafasi. Na mimi nimekaa kwenye nafasi hapa. Ni wajibu wangu kikuhani kukurudisha kwenye nafasi yako, kukuweka kwenye nafasi yako, nafasi iliyoondolewa, nafasi iliyoharibiwa. Ramandara sheketekerikorobosa ramandara bashandaratia. Anamwambia Daudi, hata utakapolala Daudi, hata utakapoondoka, sitakunyima mtu atakayekaa kwenye nafasi. Baraka hizi tutakazoenda kuomba, hata wewe ukifa, Mungu ataziacha kwenye kizazi chako. Hakuna biashara itakayokufa baada ya wewe kufa. Hakuna ujuzi utakaokufa baada ya wewe kufa. Arabashanda rabaseketaya ramando robo sanda radia. Walipita wengi lakini hawakuondoa agano la Daudi. Walitembea wengi lakini hawakuondoa agano la Daudi. Haijalishi mchakato ulionao ni mkubwa, haijalishi mchakato ulionao ni mkubwa, haijalishi mchakato ulionao ni mkubwa, mchakato ulionao hauwezi kuondoa agano lilioko kwenye maisha yako. Aramashanda rabasaka rekerabosanda raba ramando robo sanda rabashaka. Ninaona taa ya kikuhani kwenye nyumba yenu, ninaona taa ya kikuhani, ninaona taa ya kikuhani. Kuna watu wana taa ya kikuhani. Ninaona watu wanne kwenye mapaji yao ya uso wana taa za kikuhani, wana taa za kikuhani.
Wana taa za kikuhani, na Jehova ananiambia hizo taa zilikuwa zimezimwa. Oh! Jehova ananiambia hizo taa zilikuwa zimezimwa, hizo taa zilikuwa zimezimwa, lakini usiku wa leo Jehova anaziwasha hizo taa. Jehova anaziwasha hizo taa. Jehova anaziwasha hizo taa. Ninaona taa za kikuhani. Kuna watu baraka zao ni za kikuhani. Kuna mtu naenda kupandishwa cheo kwa sababu na baraka za kikuhani, kwa sababu utavuta wengine, kwa sababu utainua wengine, kwa sababu utapandisha wengine. Orabashanda rabaseketia. Ninaona jina la mtu limeandikwa, ninaona jina la mtu lenye herufi ala, ninaona jina la mtu lenye herufi S, ninaona jina la mtu lenye herufi chapa pa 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 pa. Na Jehova ananiambia kuna taa imerudishwa, kuna taa imerudishwa. Ninaona kwenye tumbo la uzazi, ninaona kwenye tumbo la uzazi la mtu, ninaona kwenye tumbo la uzazi la mtu, ninaona kwenye tumbo la uzazi la mtu. Jehova anamulika taa. Umebeba uzao wa kikuhani, umebeba uzao wa kikuhani, umebeba uzao wa kikuhani, na vita ulionayo ni vita ya uzao wa kikuhani, kwa sababu ndani ya eneo la uzao wa kikuhani ndipo kuna baraka kwenye hiyo nafasi, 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 ndipo kuna baraka kwenye hiyo nafasi. Kuna watu mshawahi kulaumu, kwa nini niliolewa nilipoolewa, kwa nini nilizaliwa nilipozaliwa. Jehova ananiambia wewe ni mwana mapinduzi, wewe ni mwana mapinduzi, wewe ni mwana mapinduzi. Unaenda kubadilisha hali, unaenda kubadilisha hali, unaenda kubadilisha hali. Ndio maana sasa hivi ninavyohubiri kuna kitu kinapita kwenye mkono wako wa kushoto, kuna kitu kinapita kwenye mkono wako wa kushoto, kuna kitu kinapita kwenye mkono wako wa kushoto. Ninaona kitu, nyota, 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 nyota inayong'aa imeachiliwa kwenye mkono wako wa kushoto, kwenye mkono wako wa kushoto, kwenye mkono wako wa kushoto. Ninaona mtu ambaye ni mzaliwa wa mwisho kwenye familia yao. Ninaona mzaliwa wa mwisho, ninaona mzaliwa wa mwisho, na kwa huyo mzaliwa wa mwisho ninaona agano la baraka, na ninaona ukuhani ndani yake, ukuhani ndani yake, ukuhani ndani yake. Lord Jesus, waguse sasa wale ambao ni wazaliwa wa mwisho, wale ambao ni wazaliwa wa mwisho, wale ambao ni wazaliwa wa mwisho, lakini ni wazaliwa wa kwanza kicheo, kicheo na kihaki, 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 wazaliwa wa kwanza wenye cheo cha kikuhani, kihaki, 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 kihaki. Receive the power, receive the power of again, receive the power of again. Pokea nguvu ya tena, pokea nguvu ya tena, pokea nguvu ya tena, pokea nguvu ya tena, tena, tena. Obobo Ramanda Shandara Robosa Karaba Rekata Remasa Robosa Kandarama Korobosa Yamandaka Rabasakaka Ramandaraba. Ninasikia tumbo langu limebeba mimba. Nina Jehova ananiambia hii ni mimba ya mtu ambaye rabashanda rataya. Ninazunguka hiki kiti madhabahuni, na ninapokizunguka Jehova ananiambia kuna watu ni makuhani wa familia, wameishi maisha ya kuzunguka, wameishi maisha ya kuzunguka, wameishi maisha ya kuzunguka, lakini Jehova ananiambia kama ninavyozunguka kwenye hiki kiti ndivyo anapowaondoa, ndivyo anapowaondoa. Kama ninapobeba hiki kiti leo, ndivyo mizigo walionayo kwenye nafasi ya ukuhani inapowaondoka leo, inapowaondoka leo, inapowaondoka leo. Na hawa ni wazaliwa wa kwanza, na hawa ni wazaliwa wa kwanza wenye haki ya ukuhani, wenye haki ya ukuhani, wenye haki ya ukuhani. Jehova waguse, Jehova waguse, Jehova waguse, Jehova. Nasikia nyimbo ya Christmas. Before I ending my preaching today, nasikia nyimbo ya Christmas. Na hii nyimbo ya Christmas, kuna mtu wewe ni kuhani wa kihaki ofisini kwenu, na Mungu ananiambia hiyo nyimbo ambayo umekuwa ukiisikia ni nyimbo ya ongezeko la baraka, ya kwamba ule mtego Jehova ameuondoa. Mtu wa namna hii, kuna kitu kinapita kwenye sikio lako la kushoto, kuna kitu kinapita kwenye sikio lako la kushoto, kuna taarifa inapita, kuna taarifa inapita, kuna taarifa inapita, kuna taarifa inapita. Yes, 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 yes. Kuna taarifa inapita, kuna taarifa inapita, kuna taarifa inapita, kuna taarifa inapita. Orobo shanda rabaseketia. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni hodari, wewe ni hodari, wewe ni hodari, wewe ni hodari. Unazo baraka za kifalme. Yuda aliyezaliwa na Lea, ungemuuliza Yakobo, ulitaka kumwoa Lea? Yakobo angekwambia Lea hakuwa chaguo langu. Ungemuuliza Yakobo, Lea ulimtaka wa nini? Angekwambia hakuwa chaguo langu. Lakini kwenye tumbo la mwanamke ambaye hakuwa chaguo la Yakobo, alimchukua kwa sababu ya kutimiza sheria iliyokuwepo kwa Labani. Kwenye tumbo la Lea anazaliwa Yuda, anazaliwa Yuda, anazaliwa Yuda. Yuda ambaye vizazi vinapita, anakuja kukamilisha kazi kubwa ya baraka duniani kwa kuleta Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Haijalishi kuna baraka kwenye familia yenu hazijawahi kuonekana, hazijawahi kuthibitika, lakini Jehova ameruhusu wewe uzaliwe, uje kwenye hii ibada, usizapasheketi ya bosa, ili hizo baraka ziweze kuzaliwa, ziweze kukaa ndani yako, ziweze kukaa ndani yako. Orobo shanda rabasa reketi katarabasanda rikorobo shanda radia rikorobo shata rabasa terakaboshe kenara ramando robo sanda radia. Ninaona mtu amejikwaa, ameanguka na anachechemea, na Jehova ananiambia usiku wa leo huyo mtu hatachachamaa tena kwenye biashara. Umeacha kwenda kufungua biashara yako, ukiamka asubuhi hauendi kazini, ukiamka asubuhi unaenda kwa kujisukuma. Jehova anabadilisha, anaachilia nguvu mpya kama tai, kama tai, kama tai. Anaachilia nguvu mpya kama tai, kama tai, kama tai. Pokea hizo nguvu kama tai, pokea hizo nguvu kama tai, pokea hizo nguvu kama tai. Unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena. Orabashanda radia. Kuna watu Jehova anaachilia nguvu kama tai. Koroboshanda rabasa reketi abosatarabos sharabasa korobosa.
Korobosa. Inamisha kichwa chako hapo ulipo. Inamisha kichwa chako hapo ulipo. Chini ya uwepo wa Mungu na chini ya mamlaka hii ya kimungu, Mungu afungue macho yako uone ukuu wa baraka zilizoko kwenye maisha yako. May this God. Mungu afungue macho yako uone ukuu alioweka ndani yako wa baraka. Your situation is nothing. Your situation is nothing. Vita unazopitia, they're nothing, they're nothing, they're nothing. Mungu anakupa mwaliko huu uone kiwango cha baraka zilizoko. Kuna watu hata robo ya baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako bado hujaanza kuziona. Lakini si baraka tu kama baraka, ni baraka za kifalme, ni baraka zenye nafasi, ni baraka zenye mamlaka, ni baraka zenye umiliki. Mungu leo amekupa umwaliko. See how grateful you are. Ona ukuu ulioko kwenye maisha yako. Your situation is nothing. Your situation is nothing. You're not a loser. You're not a loser. Hata kama hauna kazi wewe, baraka humtoa mtu jangwani. Hizi baraka zikuondoe jangwani. Baraka humtoa mtu kwenye ukame. Hizi baraka zikutoe kwenye ukame. Nasikia kuitwa kwa sauti. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa. Chukua sadaka yako. Simama hapo ulipo. Nasikia kuitwa. Mungu anakuita kwenye eneo lako la baraka. Simama hapo ulipo. Nasikia kuitwa. Sikia kuitwa.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nika sauti yako, nikasafiri, nikasafiwe kwa damu yako, yako kuangikwa kwako,
Jesus, Jesus. Jesus. Jesus.
Nasikia kuitwa nasi na sauti yako sauti nikasafiri ya kuangikwa kwako kwa nimesogea mtini pako, mtini pako, unisafi, unisafi.
Jesus, ninakubariki katika jina la Yesu. Nami natamka baraka za kikuhani juu yako zenye ufalme ndani yake. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. I bless you. I bless you. I bless you. Bwana akubarikie na kukulinda. Akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu aliye hai. Popote utakapoenda penye giza, nuru yake iangaze juu yako. Akuinulie uso wake na akupe amani. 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 Bwana akubariki uingiapo na utokapo. Amen. Piga Bwana Yesu makofi.